Kwa namna ya pekee kabisa naomba kuipongeza serikali ya mfadhili PEPFAR kupitia CDC Tanzania na mdau AMREF kwa kuwa mstari wa mbele katika kuboresha sekta ya afya kupitia miradi mbalimbali ya afya hapa nchini. Hivi karibuni PEPFAR ilikuwa inaadhimisha miaka 20 ya uwepo na utekelezaji wa mfuko huo huko tangu kuanzishwa kwake, na Tanzania ikiwa moja wa nchi inayonufaika na mfuko huo. Binafsi nawapongeza sana kwa kujali maendeleo ya sekta ya afya kwa manufaa ya wananchi wote na jamii kwa ujumla. Tangu kuanzishwa kwa mradi, AMREF Tanzania imekuwa ikishirikiana na Wizara ya Afya na uongozi wa afya mkoa katika kuboresha shughuli za tathmini na ufuatiliaji, kuboresha mifumo ya takwimu na taarifa katika vituo vinavyopewa ufadhili katika mkoa wa Mara kama ifuatavyo. Chini ya ufadhili wa PEPFAR kupitia CDC, mradi umekuwa ukitoa msaada katika mikoa yetu kama utunzaji wa takwimu, yani data management, uchambuzi wa takwimu, data analysis na utoaji wa taarifa sahihi, kuwajengea uwezo wataalamu wetu wa takwimu kupitia mafunzo ya darasani na vitendo katika maeneo ya kazi, on job training and mentorship. Mradi unatoa usimamizi wa kuunga mkono, supportive supervision, katika shughuli za tathmini na ufuatiliaji ili kuboresha ubora wa takwimu. Mradi umetoa ajira kwa watumishi 545 kwa mkoa wa Mara, ikiwa ni pamoja na watakwimu, yani data clerks, wapatao 110 kwa mkoa wa Mara. Mradi unaendelea kuboresha mifumo ya upatikanaji wa taarifa katika vituo vyetu ili kuweza kusaidia katika kufanya maamuzi kwa hatua ya kituo hadi mkoani. Chini ya ufadhili wa PEPFAR kupitia CDC Tanzania, kwa mwongozo wa Wizara ya Afya, AMREF Tanzania imenunua vifaa vya utambuzi wa vidole 155 kwa mkoa wa Mara tu. Sambamba na hilo, mafunzo kwa vitendo kwa viongozi wa afya wa mkoa na wilaya na wahudumu wa afya kwa halmashauri zote yametolewa juu ya matumizi ya utambuzi wa vidole kupitia mfadhili. Sasa tumeweza kusajili wateja kwa utambuzi wa vidole 3799 kati ya wateja 63,000, sawa na 6%. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa. Walio kwenye dawa kwa kipindi cha wiki mbili, na wateja wote wanaendelea na kutumia mfumo huu wa kisasa kwa utambuzi wa vidole. Kwa mantiki hii, kuna ufanisi mkubwa katika utambuzi wa wateja, utunzaji sahihi wa takwimu za wateja wa VVU katika kitengo cha utunzaji na matibabu ya virusi vya ukimwi. Kwa teknolojia hii italenga kutatua changamoto ya utambuzi wa kawaida wa mteja mpya na wa zamani wa VVU na utunzaji sahihi wa takwimu zetu kama vile makosa na urudiaji wa usajili wa mteja.
Naitwa Dr. Florence Temu, ni mkurugenzi mkazi wa AMREF Health Africa Tanzania. Tuko hapa leo kukabidhi kifaa kinaitwa biometric kwa ajili ya fingerprints kwa kinachotumika katika vituo hivi vya CTC. Nafikiri sasa hivi mmeshajua CTC ni nini. Sisi kama AMREF jukumu letu kubwa katika huu mradi unaoitwa Afya Kamilifu, tulidhaminiwa na CDC kupitia ufadhili wa PEPFAR kufanya huduma hii ambayo mnaipitia ya kuangalia mfumo mzima wa kuzuia maambukizi, lakini kuwatambua wanaoishi na virusi vya ukimwi waweze kupimwa, na wanaopimwa waingie kwenye matibabu, wanaopimwa kwenye matibabu waweze kudhoofisha, kufubaza virusi vya ukimwi. Ukiangalia mfumo mzima huu lazima kuwe na takwimu, kuwe na data na iweze kuripotiwa. Kwa hiyo imekuwa ikifanyika hivyo kwa muda mrefu toka tumeanza kufanya kazi hii kwa mifumo mbalimbali, kutumia kompyuta, mifumo mbalimbali za taarifa. Lakini kumekuwa na changamoto inaweza kujitokeza kwa watumiaji au wanufaika wa huduma hii. Unapokuwa umeregister kituo X, kesho kutwa ukalazimika kwenda kusafiri mkoa mwingine, unaanza kituo Y, unaweza kuta unaandikisha upya, au unapokuwa na data zimepishana, au unaweza kuja kwenye kituo kile kile lakini takwimu zikawa zina changamoto.
Za kumtambua huyu mnufaika ndio yule yule au ni mwingine. Mara nyingine dawa zinatumika, unaenda nazo kule, wengine wanaweza kugawana hizo dawa, kusimamia zile dawa kwamba dawa hii ni ya mnufaika huyu, ni huyo huyo anayetumia au kuna mwingine. Kwa hiyo tumekuwa na namna gani nzuri ya kuweza kubakia na identity. Kama unavyofahamu, unaweza kuwa na utambulisho wako wa kitaifa ni wewe tu, namba ni ya kwako wewe, kama ni ya mpiga kura ni ya kwako wewe. Sasa unapo katika huduma hizi nao tunaweka utambulisho wa nufaika wa hizi huduma.
Naitwa Dr. Zabron Masatu, ni mganga mkuu wa mkoa wa Mara. Tuna washukuru wadau wetu ambao tumekuwa tukifanya nao kazi kwenye eneo la ukimwi na VVU ambao ni AMREF kwenye mkoa wetu wa Mara, lakini vivyo tunawashukuru PEPFAR pamoja na CDC ambao wamekuwa kwenye mapambano haya kwa muda mrefu kuanzia mwaka 2003, na sisi kama mkoa wa Mara tumeweza kuona mafanikio makubwa ambayo yametokana na ufadhili ambao PEPFAR wameufanya kwa hii miaka 20. Mojawapo ya maeneo makubwa ambayo PEPFAR wameweza kusaidia, kwanza ni kuhakikisha kwamba wagonjwa wetu wanaweza kupatiwa dawa, kwa sababu miaka ya nyuma kabla ya ufadhili huu kupata dawa kwa wagonjwa wa ukimwi ilikuwa ni changamoto kubwa. Lakini vile vile katika afua za kuhakikisha kwamba tunazuia maambukizi mapya, PEPFAR wamesaidia kwenye eneo la tohara kinga kwa wanaume ambao tunajua ni njia ambayo imethibitishwa kisayansi kwamba kwa 60% inapunguza maambukizi ya ukimwi. Na katika eneo hili tumeona kuna maendeleo makubwa sana, mafanikio makubwa sana, especially kwenye
Mimi naitwa Dr. George Mgomella. Mimi ni mkurugenzi wa miradi kituo cha kudhibiti magonjwa hapa Tanzania cha ubalozi wa Marekani, yani CDC. Leo ningependa kuongelea kidogo kuhusu hii event ambayo tumefanya leo ya kukabidhi vifaa vya biometrics. Yaani hivi ni vifaa ambavyo vinasaidia katika kutambua wagonjwa ama watu mbalimbali wanaohudhuria katika kliniki zetu. Hii swala la biometrics ambacho kinafanyika ni kwamba kila mteja anayekuja katika hizi kliniki anaweka alama ya kidole, na hiyo alama ya kidole inatumika kama sehemu ya utambuzi wake. Kama unavyojua, ukienda kwenye clinic inabidi utoe jina lako, umri wako, unakaa wapi na namba ya simu. Halafu wakishakuandikia faili huwa wanakupa kikadi ili siku nyingine ukija unatoa kile kikadi. Sasa tunaona kwamba kwa upande wa wagonjwa wa ukimwi au watu ambao wameathirika na VVU, hili swala la kuwa unatembea na kikadi ambacho kinaeleza kwamba wewe ni mgonjwa wa ukimwi au wewe ni mtu ambaye umeathirika na VVU inapunguza ule usiri wa taarifa zako. Lakini tukifanikiwa kuwa na huu mpango wa kuweka alama ya kidole, yani biometrics, inaongeza usiri kwa sababu unakuwa unahitaji tena kutembea na kikadi au na kitu chochote, kwamba ukifika kwenye kliniki yoyote unaweka alama ya kidole, wanaweza kutambua taarifa zako zote za hali yako ya maambukizi, taarifa zako pia za jinsi ambavyo unatumia huduma mbalimbali zinakuja, na daktari anaweza kukupa huduma, na baada ya kukupa huduma unaweza kwenda nyumbani.
Binafsi naitwa Dr. Edwin Kilimba, ni mkurugenzi wa mradi huu wa afya kamilifu ndani ya shirika la AMREF, na tumeshaelewa shirika la AMREF linafadhiliwa na serikali ya Marekani kupitia shirika la CDC Tanzania. Mradi wa afya kamilifu ulianza miaka 5 iliyopita mwaka 2018, ulianzia mkoa wa Tanga na Zanzibar, baadaye ukaongezeka Simiyu pamoja na Mara. Kikubwa kinachofanyika na miradi kama hii kupitia shirika misaada kama hii inayotolewa na serikali ya Marekani, sisi tunahakikisha tunamfuatilia mgonjwa ama mteja ama aliyeathirika na VVU kuanzia kupima. Kwa hiyo tunampima, na utaratibu unaokubalika sana kwa sasa hivi unaitwa index testing, kwa maana ya kwamba aliyegundulika wa kwanza mwenye maambukizi ndio atutajie wenzi wake.
Mimi naitwa Elizabeth Burure, ninaratibu huduma za afya uzazi na mtoto katika halmashauri ya mji Tarime. Katika halmashauri ya mji Tarime tuna takriban ya vituo 17, na kati ya vituo hivyo 17 tuna vituo viwili vinavyokuwa supported na PEPFAR chini ya AMREF kupitia CDC.
Katika vituo hivyo viwili vinavyokuwa supported na AMREF, tuna takriban ya wamama ambao tumeweza kusajili kwa miaka takriban 5, wamama 10,303. Kati ya hao wamama 10,303 tumeweza kupata wamama ambao ni waathirika 148. Wamama hao wako kwenye dawa na watoto wao wanaendelea vizuri, na watoto kipindi cha mwanzo huwa tunawapa dawa za kupunguza au kufubaza virusi vya ukimwi.
Jina naitwa Caroline Anatoli Kiduri. Mimi ni muuguzi mkunga. Kwa cheo cha madaraka, mimi ndiye msimamizi wa huduma za mama na mtoto kwa kliniki yetu ya Tarime Hospitali. Ningependa kuelezea huduma za PMCTC. Lakini kabla sijaendelea na kuzielezea huduma hizi, ningependa kushukuru PEPFAR ambayo ikishirikiana na serikali yetu ya Tanzania chini ya mwavuli wa Mama Samia Suluhu Hassan na Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau wetu wa AMREF, CDC na wengineo ambao sijawataja, kwa kutuwezesha sisi watoa huduma katika vituo mbalimbali kuweza kutoa huduma sahihi zinazostahili kwa mama anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Maana bila mafunzo au uelewa wa kumhudumia huwezi kutoa huduma kwa mama huyu wala huwezi kupata mafanikio. Kwa hiyo hizo ni pongezi za awali kwamba wao wametusaidia sisi kuwa na uelewa juu ya kuzuia maambukizi ya VVU kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Tumepokea mafunzo na miongozo mbalimbali ambayo ndio dira sisi tunayoitumia katika kutoa huduma kwa kina mama hawa.
Katika wilaya ya Tarime, mimi ni mama kinara. Historia yangu ya maambukizi. Mwaka 2009 nilipokwenda hospitalini, ndipo nilipopimwa nikagundulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ile hali ilinipa mshtuko sana. Ila manesi waliokuwepo walinishauri na kuweza kuniomba niweze kuanza dawa. Nilikubaliana na ile hali, nilichukua dawa nikaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani, nilimwelezea mamangu hali halisi. Nikamwambia kwa nimepimwa nimegundulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mamangu ile hali ilimshtua sana. Baada ya hapo kesho yake tukarudi kituo cha kutoa huduma, mamangu aliweza kupewa ushauri namna ya kuweza kunizidi kunipa moyo na kuweza kuishi na mimi. Tulirudi nyumbani, mamangu alikubaliana na ile hali, niliwaeleza wadogo zangu, walikubaliana na hali, wakanisapoti, familia kwa ujumla walinisapoti. Nilishukuru Mungu. Kwa kweli walizidi kunisapoti, nilipata uhuru wa kutumia dawa zangu vizuri na kuwa, yani nikawa comfortable kwa maisha yangu. Mwaka 2012 ndipo nilipopata mchumba, nilimueleza hali yangu ya maambukizi, alikubaliana nayo. Nilimuomba twende akapime. Alikubali, tukaenda kituo cha afya, akaenda akapima. Alipopima akagundulika hana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Yeye aliendelea tu kukubaliana na ile hali. Basi pande mbili zote zilikaa kwa ajili ya uchumba. Niliwaelezea upande wa mwanaume kuwa mimi ninaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kuna baadhi walikubali, kuna baadhi hawakuafiki. Ila wale walioafiki walisema ndoa iweze kufungwa. Basi tuliendelea na taratibu za ndoa, tulifunga ndoa, tukaishi na tukazaa watoto watatu, hawana maambukizi na pia mume wangu hana maambukizi. Nilipataje kazi ya mama kinara? Nilikuwa nikijitolea katika kituo husika, ndipo nikiwa na wakiwashauri wa mama wanaonyonyesha na wenye watoto. Ndipo nesi aliweza kunichagua akishirikiana na mratibu anayeratibu mambo ya mama na mtoto, akishirikiana na mdau ambaye ni AMREF. Kilichonivutia kuwa mama kinara, nilihitaji kuwaambia mama wenzangu kuwa, kuwapa mfano kupitia mimi kuwa mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi anaweza kuolewa na mtu ambaye ana maambukizi ya virusi vya ukimwi na wakaishi wakazaa watoto wakiwa wazima, wakiwa hawana maambukizi na mume asiwe na maambukizi. Na pia nikawapa mfano kuwa mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi sio mwisho wa maisha.
Towards reaching about 1.6 million people on treatment, actually signifies over $6.6 billion of investment through PEPFAR, which over 20 years has focused on HIV care, a lot with focused on ARVs, as well as HIV prevention and supporting the strengthening of public health systems in Tanzania, everything from laboratory support to human resources.
To really get everybody will require really achieving really high quality and making sure we know every patient who is receiving services on treatment. And this investment, this handover of these biometrics will enable us to do that. To tell you that the use of biometrics, this advance, has not been accomplished in the United States. So Tanzania is already ahead, and one of the reasons that we as CDC partner with governments is, yes, we provide support, but we also learn as well. And the CDC is the Ministry of Health of the United States, and so we're hoping to learn from our experiences here.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV, Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.